Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Nipo na Abdullah Mshindo Mkenge pamoja na Juma Shabani, lakini bila kusahau nikwambie tu piratu wa mchezo wa leo ni Ahmed Arajiga, siyempenda amekuja leo. Tutayagusia hapa, pengine tutatazama nini zaidi, tunategemea nini kuona maamuzi yake kuelekea kwenye mchezo huu mkubwa wa dabi. Tutayagusia hapa nikiwa na Mkenge pamoja na Juma Shabani. Tuko vizuri ndugu zangu?
Mungu ni mwema.
Alhamdulillah, kwema.
Naona mmependeza. Sitaki kusema kwamba mmevaa kikada, lakini mmependeza. Hayo mengine tuachie mambo wazee wa drip check.
Mimi nimependa intro yako. Wakati tunafungua hapo kuna kitu hapa Juma nilikuwa namuonyesha na akawa amenitumia mtu mmoja anaitwa Uchebe. Uchebe wa Yanga anakwambia goli ambalo Selemani Mwalimu aliyofunga Yanga kule Zanzibar ilikuwa goli halali na refa aliwadhulumu tu.
Ndiyo. Yaani kwamba goli ile lilifunga Selemani Mwalimu kule Zanzibar, lile la mkwaju wa penalty lilikuwa halali, ndio.
Ilikuwa ni goli halali. Ilikuwa halali. Refa tu alikuwa amemnyima goli Selemani Mwalimu. Na ali katikati alikuwa ndugu yangu Nasoro Mwinchui, pembeni akawepo rafiki yangu Bonge.
Kwenye dabi ya bila bila ile.
Kwenye dabi ya bila bila.
Ile dabi ya bila bila naizungumzia, ile goli ambalo lilikataliwa.
Kwa ina maana
Kama utaniruhusu nicheze clip nitaicheza hapa kwa mwongozo wako.
Kwa namna alivyozungumza au hebu kwanza nipe.
Kwa namna alivyozungumza.
Anasemaje?
Haisikiki huko.
Aisikike. Lakini alinukuu akasema
Ngoja nimtumie Juma. Anasema goli la Mwalimu lilikuwa halali kabisa na alidhulumiwa.
buku.
huyo ni shabiki wa timu gani?
Msikie?
Ni goli halali. Nasema hivi, lile goli la Selemani Mwalimu kule Zanzibar, lile ni goli halali aliyetufunga sisi.
Leo hiyo.
Sisi Yanga tulifungwa na Selemani Mwalimu. Kila goli mwamuzi ndo aliyemdhulumu Selemani Mwalimu goli. Nani?
Leo hiyo.
Lile ni goli halali.
Nchi ngumu hii.
Umenielewa?
Leo hiyo.
Lile ni goli halali. Mimi siwezi kumkosea heshima Selemani Mwalimu. Mimi sijawahi kanusha kusema Selemani Mwalimu hajatufunga Yanga. Na lile sio goli halali. Mimi nilishasema Selemani Mwalimu ametufunga goli halali zuri, tamu, la kuvutia, la kiwango.
Tanzania hiyo dada.
Sawa bwana, nataka nikwambie mwanamichezo, tuko pamoja, tunaweza kuzungumza michezo ndani ya Sports Gear. Karibu sana kwako ambao tumeungana live kupitia YouTube channel yetu. Nikwambie kwamba dondosha maoni yako hapo chini kwa yale ambayo tunaendelea kuwazungumza hapo. Una mtazamo upi? Tutaendelea kukusikiliza na wewe ambaye tupo live sasa hivi hapa. Lakini nataka nikwambie PMBet wanaendelea kusogezea michongo kupitia promotion yao ya za kubashiri zile. Wale wakali wa kubashiri safari hii bwana, kuna kitita cha pesa ndani ya Super Sport. Ni wewe tu sasa hivi kuendelea kubashiri na PMBet. Unashinda alafu unashinda tena. Huko bwana ni mwendo wa mikwanja tu. Hakikisha kwamba mkeka wako unapumua ndani ya PMBet na hakikisha kwamba unacheza zaidi ili uweze kujiwekea nafasi nzuri ya kuweza kuondoka na mkwanja kutoka PMBet. Na njia ni moja tu, ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli kwako ambao unatumia simu ndogo. Lakini wenzangu na mimi naweza kupangusa, website ni moja tu, ni pmbet.co.tz. Sasa niligusia hapa
Kaina, mshukuru Mungu kada. Mshukuru Mungu.
Kwa nini?
Na ulikuwa huko huko.
Nilikuwa
Kwenye simu ndogo Kaina leo unapangusa leo. Mshukuru. Yaani wewe Kaina,
Basi acha niseme alhamdulillah.
kama kuna sehemu Mungu ameweka kutenda miujiza, basi wewe ndio unapaswa kuwa shuhuda namba moja.
Kwa nini?
Unajua kaka ulipotoka. Wewe kutoka kwenye mchongoma mpaka leo kwa vile mchezo.
Kaina mimi kuna kauli yake moja alinigusiaga. Tukiwa nilimdrop pale studio.
Ulindrop kwenye usafiri wako?
Yes. Akaa anambia nataka nihame Majoe. Naambia kwa nini? Anaambia ni kwa siku tu najibana atumie 10,000.
Yaani wewe, yaani kama umeona kama Harmonize, nisikilize, Harmonize wanasema ile kama miongoni mwa mashuhuda wanaopaswa kusimama mbele kutoa ushuhuda katika wasanii ni Harmonize.
Jamani.
Kwa sababu Harmonize ameshawahi kupanda katika majukwaa ya wasanii, ambiwa kaka wewe huwezi hii shughuli, watafuta wenye shughuli zao, sio shughuli yako.
Ndio. Ndio, lakini hakukata tamaa.
Leo katokea mbele.
Yes. Na ndo msanii ambaye anayejulikana kwa kuongoza kwa melody.
Kiufupi hayo ndo maisha ndugu zangu. Kuna kutoka hapa na kufika pale. Lakini huwezi kufika pale kama huja
Maana unavyohitaji eti wale wenye simu za viswaswadu.
Si ndio? Kwa sababu sisi PMBet, subiri niwaambie PMBet kitu ambacho wameniambia kwamba wanaangalia kote.
Umejitoa dada.
Kipindi ambacho mimi natumia kiswaswadu pengine kulikuwa Hatukukumbukwa, ila nami pengine ningebadilisha maisha kupitia PMBet kipindi hicho. Lakini nimekuja kupata zari kipindi napangusa. Kwa hiyo ina maana sasa hivi mimi naingia tu pmbet.co.tz website.
Yaani wewe mshukuru Mungu kila unavyoamka asubuhi na kila unavyoenda kulala usiku.
Alhamdulillah.
Kabisa.
Na mshukuru Mungu sasa hivi wendi Mwenge.
Mwenge
Mwenge kufanyaje?
Vipenzi vyangu, tunaendelea kuzungumza michezo na kama ambavyo nimeweza kukujuza, tunayo mengi ya kimichezo ambayo tutayagusia hapa. Kwanza tutagusia kauli ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba CRESCENTIUS Magori, ambaye yeye anakuambia kwamba Selemani Mwalimu sio mchezaji wa kutumia pesa nyingi hivyo ili kuweza kumbakisha, na ameliweka wazi kwamba kiasi cha shilingi bilioni 1 ndiyo pesa ambayo ilikuwa inahitajika ili Simba waweze kumiliki Selemani Mwalimu.
General
Sasa wao wakasema si pesa, si mchezaji ambaye mwenye hadhi ya pesa yote hiyo. Hiyo kauli ameizungumza akiwa uwanja wa ndege akielekea pale visiwani Zanzibar. Tunafahamu leo wana mchezo wao dhidi ya hasimu wao Yanga, ambaye yeye ndio ameenda kuwapindua dakika za jioni kabisa. Sijui sasa kama ametoa hiyo pesa ama vipi, tutagusia hapa nikiwa na Juma pamoja na Abdullah Mshindo Mkeyenge. Lakini kabla mapema sana, kuna mdau anakuambia mwalimu damdam Mkenge, kwa kitu ambacho kinaendelea hapa, kauli ya Magoli aloizungumza ni nukuu tu, pengine ipo au tuanze kumsikiliza kwanza, maana ninayo hapa.
Tumsikilize kwanza.
Tumsikilize.
Tumsikilize. Leo mambo kwa ushahidi.
Basi tumsikilize bwana CRESCENTIUS Magori amezungumza live bwana kuhusiana na Selemani Mwalimu.
Sasa wanapokuja tena, oh, kuna timu imeleta ofa hiyo ya kiasi hiki. Sisi tunapima tunaona mkopo sio kununua. Kwa mwaka mmoja. Tutoe bilioni.
Haiwezekani. Lakini kama uongozi sasa mwenyekiti.
Pesa ina thamani bwana.
Kama uongozi mwenyekiti.
Pesa ina thamani. Utafurahisha watu siku mbili, baada ya hapo ndio masikio umefungiwa FIFA mara huna hela.
Ndio.
Hatufanyi mambo hayo sisi.
Hamuoni kama mmezua taharuki kwa mashabiki wa Simba kwenda katika mchezo?
Hamna taharuki. Hamna taharuki. Angekuwa hata mchezaji wa kikosi cha kwanza.
Anatokea sabu.
Mambo ya sabu. Utakuta mchezaji pengine mzuri kuliko huyo.
Ndio. Kama uongozi sasa, mbadala wa hili ni nini? Mmejipanga kwa namna yote ile kuziba pengo?
Wewe tulia, tutatangaza.
X Factor tutegemee lini?
Tutatangaza, tulieni.
Kuna watu wanahitaji kumsupport Jayrutty labda katika hiyo X Factor.
Nyie tulieni, mtapata taarifa.
Kidogo tu Kidogo tu mwenyekiti, surprise lini?
Hii ni Simba. Hii ni Simba. Wewe tulieni. Tulieni, tulieni. Ndio hizo, tulieni.
Wale mtoli nyama ziko chini.
Simba ni imara, tena imara kweli kweli.
Naam, nadhani tumemsikia vizuri mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba CRESCENTIUS Magori ameweka wazi bwana, anasema kwamba Selemani si mchezaji. Kwa mchezaji gani kumtolea bilioni 1? Kwa mchezaji gani? Hii ni kauli yake ambaye ameenda kudhihirisha kwamba Simba wasingeweza kutoa kiasi kingi cha pesa hiko kwa ajili ya kumbakisha Selemani Mwalimu. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa sijajua, kwanza tutakuja kugusia ile kwa nini sasa waliamua kutangaza kwamba ni mchezaji wao wakati walishajua kwamba pesa inahitajika ni kiasi fulani. Tuanze kuizungumzia hii kauli Mkenge, nadhani mwanzo ndio nilitamani kusikia kwanza kutoka kwako kauli aliyozungumza kiongozi nafasi kubwa kabisa, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba, kwamba Simba haiwezi kutoa pesa yote hilo kwa ajili ya mchezaji aina ya Selemani Mwalimu. Kwanza ni sahihi kauli yake namna ambavyo ameizungumza?
Mimi kwanza, kwa maana mchezaji Mwalimu ni mchezaji, yani national team player, tena current mchezaji pia wa Wydad ambaye yupo kwa mkopo, alikuwepo Simba na sasa hivi amehamia Yanga. Mimi siwezi kumwandareti Selemani Mwalimu, lakini hapa kwenye dau, mimi kwenye bilioni ndo siamini.
Kwenye bilioni kwamba bilioni 1 ndio ilihitajika.
No, sio imehitajika, yani ndo hela ambao wao walipaswa, kwa sababu Yanga mpaka inasemekana wamekamilisha dili, wametumia hicho kiasi cha fedha.
Kutoa.
Unajua Simba
Hivi dola 200,000 ni sasa na
wewe utaiconvert. Simba walikubaliana kila kitu na Wydad. Tena leo ni Jumatano.
Yes.
Pesa inapaswa ingizwe leo. Walikubaliana kwenye mdomo. Lakini ili iishe biashara na kila kitu kiweze kufanyika, pesa inapaswa kutumwa na wao ndio wanaweza katoa hiyo release letter kwamba endeleeni na taratibu nyingine. Simba walimtambulisha mara kwanza mchezaji, tukasikia utetezi wao wanasema uongozi uliopita wao walikuwa wamekubaliana walipane katika namna hii.
Ndio.
Kwa uongozi uliokuja, kwa sababu mimi ninavyojua mtu akiingia kazini anakuwa anapewa mafaili ya yote ambayo yanahusu taasisi husika. Kwa hiyo jamaa huyu rais mpya wa Wydad na ndio kwanza alianzia hapo. Kipindi kile Simba alipomtambulisha Selemani Mwalimu alikuwa na Madam CEO Zubeda Sakuru.
Yes, Zubeda.
Yes.
Akawa amequestion, yani hao mchezaji wetu anatambulishwa kwenye timu nyingine, huyo yupo huko tu kwa mkopo.
Ikaenda of course Simba kwa utetezi tukawa tumeuelewa. Juzi tumeenda kwenye hicho kilele cha tamasha la Simba Day. Sasa yani ilishakuwa hivyo, na hata mchezaji alivyorudi bado alienda kuungana na timu Zanzibar, Kwa sababu kila kitu kilikuwa tayari kipo under control, inatakiwa leo Jumatano ndiyo pesa iingizwe.
Zanzibar, yes. Kwa maana ndani ya makubaliano ilikuwa Simba waingize pesa Wydad leo Jumatano.
Hayo ni makubaliano ya mdomo.
Kwa ina maana Wydad ndio ambao walitoka kwenye makubaliano ambayo waliwekana na Simba.
Jumatano leo. Sasa hapo ndani yake ndo kuna mahusiano,
Yaani mahusiano ya karibu kati ya Yanga na Wydad.
ya rais wa Yanga, rais wa Yanga mhandisi Hersi Ally Saidi ana mahusiano mazuri na rais wa Wydad.
Yes. Engineer. Yeah, of course.
Kwa hiyo alivyozungumza ni yani, kwa ni mazungumzo ya dakika 2 tu, mwisho siku ambia Dani Dani, kipi kinachopaswa kufanyika, kinachopaswa kufanya kufuata utaratibu basi.
Au ni zile nyodo za ndugu yangu semaji Ahmed Ali ndizo zilimkwaza bwana mhandisi. Maana Ahmed alisema wamepeleka ujumbe sana, walimtaka sana lakini wameshindwa. Unaamini pengine ile ilimkwaza engineer?
Of course inawezekana. Unajua muda mwingine tunasema sio mara zote ambazo Simba akiwa na nguruma polini anakuwa na njaa. Muda mwingine wanakumbusha tu swala digidigi uwepo wake. Hapa tukifanya engineer wewe msikiza Ahmed. Wewe kaa kimya, ngoja ngoja nikuonyeshe mimi ni nani na wewe ni nani. Kila mmoja abaki kwenye nafasi yake. Ndio kichofanyika, kwa sababu mimi siamini kama Yanga ina matumizi makubwa makubwa na Selemani Mwalimu.
Kwamba uamini Sasa hapo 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 Mkenge.
Ni kukogana tu, tunawakoga basi.
Ina maana hapa tunaenda kuunganisha neno lako unasema kwamba Yanga udhani kama wana matumizi makubwa na Selemani. Magoli amezungumza Juma, amesema kwamba mchezaji wa kwenda benchi, wa kukaa benchi, yani kwamba amemzungumzia Mwalimu si mchezaji ambaye atategemewa sana, sio kwenye kikosi cha Simba.
Alafu hapo hapo kwa Juma Magoli alivyokuwa anazungumza yani ipo yupo tu bwana kwa kichezaji.
Yeah, namna ambavyo amemzungumzia kwamba Selemani si mchezaji ambaye kwamba wao hata wao walikuwa hawana uhitaji nao mkubwa sana kwa sababu ni mchezaji wa benchi.
Nchi
Amemwita hivyo. Pengine labda ni kweli kwa namna ambavyo amezungumza Mkenge kwamba Yanga wao sio kwamba wana uhitaji mkubwa sana. Ni kweli na Simba walikuwa hawana uhitaji mkubwa sana na Selemani Mwalimu.
Magoli kama sehemu ya mwenyekiti wa bodi, kuna namna amemwandareti sana nani?
Sele.
Selemani. Wakati kuna muda Biko unaweza ukamwelewa, kuna muda anakuja anakataa kwa sababu ya hiyo heshima ya wachezaji wa Kitanzania.
Yes.
Sidhani kama angekuwa ni mchezaji wa kimataifa ambaye labda Young Africans wamemchukua, sidhani kama tungepata comment kama hizo. Angalia wakati Chama anaenda Young Africans, hatukusikia hizo kauli kwamba ni mchezaji wa kawaida, si ndio?
Wa kawaida, mchezaji wa benchi, yes.
Yes, kwa sababu ya ile heshima lakini pia na utaifa ambao wanaotoka. Kidogo sisi wachezaji wetu kama kuna namna huwa tunawachukulia poa zaidi.
Au kama Kibabage na Young Africa alipokuja Simba.
Yes. Yes. Angalia kauli zilizokuwa zinatengenezwa kwamba anajitutumua, lakini hawaoni ile potential ambayo wanayo hapa nani?
Wachezaji wazawa, yes.
Klabu ya Simba. Hawaoni ile improvement ambayo Kibabage kaenda kuifanya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club.
Simba.
Kati yuko Young Africans watu wengi sana walikuwa wanamlaumu. Beki gani huyu? Finishing yake mbovu, apigi pasi, afanyaje? Lakini Kibabage huyu huyu baada ya kwenda Simba Sports Club anapiga cross na bado anafunga. Si ndio?
Yes.
Na kuna mechi moja ambayo Simba alishinda goli moja, ni mechi ambayo Kibabage ameenda kufanywa foul ndani ya box ambayo ilikuja ikamnufaisha Chama baada ya kupata hilo goli.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa Mashujaa, yes.
Fikiri Mashujaa hiyo.
Kwa hiyo unaona hiyo potential ya mchezaji kwa namna ambavyo ilivyo.
Isamuhyo pale.
Kwa hiyo kuna muda huwa tunawaandaleti sana wachezaji, lakini usajili wa Mwalimu ni moja kati ya usajili mzuri. Mkenge amezungumzia hapa national team material kwa maana ya current kwa sasa hivi.
Yeah.
Tunapoelekea kwenye michuano mingi ya AFCON, kama taifa lazima tuweze kuwapa thamani hawa wachezaji kuelekea kwenye hiyo AFCON. Tunamwona Samatta ambaye kastaafu. Nani ambaye anaweza akacheza kwenye hiyo position? Mtu wa kwanza ukimfikiria kwa sasa hivi ni Selemani Mwalimu pekee, si ndio? Kibu Dennis baada ya kuondoka huoni hiyo performance ambayo
Sasa kweli kwa upande wa Simba wao walivyozungumza Magoli, kweli walikuwa na wao walikuwa wanaonesha walikuwa hawana uhitaji mkubwa wa kubakia na Selemani Mwalimu kama alivyozungumza Magoli.
Uhitaji upo kwa sababu nimesikia kauli ya Magoli tena baadaye baada ya kwenda kufanya tena interview nyingine, inawezekana baada ya kuona hizi kelele na namna ambavyo reaction, kwa sababu ujue jana ilikuwa kama vile majibizano. Wakati Selemani Mwalimu anaenda kusafirishwa pale airport, Ally Kamwe alizungumza kauli moja akasema, acheni makasiriko, tafuteni hela, si ndio?
Na sasa hivi kuna kijimbo wanakitumia.
Yes.
Kipi?
Tia hela.
Kwa hiyo baadaye tena nikaja nikamsikia Magoli alikuja akazungumza kauli moja akasema, bwana, kwenye biashara ya mpira ukipigwa tukio inabidi uvunge. Mshanielewa? Hiyo sasa baada sasa kukaa na
Kwa na maana wamekubali kwamba pale wamepigwa tukio. Kwamba haikuwa mpango wao, hata wao wenyewe walikuwa hawajui kama tukio litapigwa, si
Zipo hizo.
Panda ndege Kinshasa Dar es
ndivyo?
si hapa.
Salaam. Mimi nikampora nikamrudisha, kesho mkatia ndege kamshusha Zanzibar.
Inonga huyo.
Kwa hiyo stories ziko nyingi za mpira. Ukipigwa na kaa kimya.
Ah.
Unakaa kimya afu naambia wale influencers, huyu hatukuwa na shida naye huyu.
Una
Ndio mpira ulivyo. Unakaa kimya, umepigwa basi.
Sawa, kuna mdau mwingine hapa anasema kwamba anasema hatutegemei mchezaji mmoja kwa sasa, wachezaji tunao, ila tu Yanga wapunguze kucheza na marefa wacheze mpira.
Umemwelewa?
Na huyu ndo anasema hivyo, anaitwa Abdul Juma. Ni kweli kwamba Simba walikuwa hawa, mimi sasa nabaki pale pale, Simba kweli walikuwa hawana haja ya kuendelea kubaki na Selemani Mwalimu kama unavyokiona kikosi cha Simba na nafasi ya washambuliaji.
Kwa sababu
Kweli Selemani Mwalimu alikuwa ni mchezaji wa benchi kwa namna wachezaji walikuwepo.
Kuna kitu kimoja. Jana nimeona kuna taarifa za Simba kumhitaji Ismail Mgunda, si ndio?
Yes, Mashujaa.
Ukiangalia level ya Ismail Mgunda na Selemani Mwalimu, Mwalimu tayari anayo experience. Unapomleta Mgunda anaanza moja kuitafuta hiyo experience. Of course hapa katikati kuna namna Mwalimu kama alikuwa na luck, lakini baadaye kaja akajitafuta, kaja kaanza kujipata, si ndio?
Ndio.
Magoli 8 kwenye upande wa klabu ya Simba kwa season. Na akiwa mechi nyingi anatokea kama akiwa bench, si haba. Kwa sababu kuna washambuliaji wengi ambao tumeona wamepewa dakika nyingi zaidi lakini wameshindwa kufunga magoli mengi zaidi. Top scorer na goli 17 Mosi.
Yes, Mosi wa Singida.
Wanafuata wengine wenye 14 mpaka goli 8 ambazo anazo nani? Selemani Mwalimu. Lakini kitu kingine Kaina, Simba tayari washakamilisha idadi ya wachezaji 12 wa kimataifa.
Ndio.
Mshambuliaji pekee ambaye aliyepo pale ni Ibrahim Dumbia, ambaye Dumbia tulikuwa tunaamini kwamba backup yake nzuri ni nani?
Mwalimu.
Selemani Mwalimu.
Yeah.
Ili sasa Simba ifanye vizuri kwenye soko la usajili kwa hizi siku ambazo zimesalia, ili watake kusajili mshambuliaji mwingine wa kimataifa, itabidi akatwe mchezaji mwingine wa kimataifa ndo aje aingie striker mwingine.
Kwa nini sasa wamefika wangapi?
Lakini option 12.
Simba.
Yes, lakini option hiyo huioni kwa upande wa Simba kama kuna mchezaji wanaweza wakafanyaje wakamkata.
Wa kimataifa.
Option ambayo imesalia kwa sasa hivi kwenye kuhitaji striker, lazima wasajili mshambuliaji mzawa.
Mzawa.
Kuna namna ukiangalia biashara, jana nilizungumza kwamba imeenda kuwa vitu viwili mpaka vitatu. Kwanza imeenda kuwa ile hamasa ambayo Jeruti alikuwa, yes, ile X Factor.
X Factor Challenge. Watu walikuwa wananunua jezi kwa ajili ya kumsajili X Factor.
Ukiangalia, yes, mauzo ya juzi na jana ni vitu viwili tofauti. Imeenda kwenda kupunguza hiyo kasi. Lakini kasi nyingine Simba wameenda kwenda kuzoofishwa pia katika eneo la ushambuliaji. Sasa kama Ibrahim Dumbia atashindwa kumpa mwalimu kile ambacho wao mashabiki wa Simba wanachokihitaji, pengine tunaweza tukaiona Simba ikicheza kama ilivyokuwa inacheza msimu uliopita, kwa maana ya kwamba kwa hii nusu season akatumika zaidi nani? Elie Mpanzu katika ile eneo la ushambuliaji. Kitu ambacho inawezekana Mpanzu asikupe vitu vyote ambavyo unavihitaji.
Ndio.
Kuna sometime inawezekana yani mkashindwa kuingia ndani ya boxi, mkatumia advantage ya set pieces, Dumbia unamuona katika hiyo quality.
Ndio.
Mpanzu umuoni sana katika hiyo nini? Hiyo quality. Kwa hiyo kuna namna Young Africans wameenda kuwazoofisha nani? Simba Sports Club katika hilo eneo. Lakini ukizungumza katika washambuliaji wawili ama watatu mpaka sasa hivi wakizawa kwenye ligi yetu ya Tanzania, huwezi ukamwacha kumtaja mchezaji kama Selemani Mwalimu. Lakini Young Africans pia wameangalia kitu kimoja. Una mchezaji kama Clement Mzize ambaye ana msimu mzima hakufanikiwa kuweza kucheza. Anatajwa anaweza akarejea kwenye mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 11. Je, Mzize anaweza akarejea kwenye ile performance? Kwa sababu kama kurejea itakiwa arejee msimu uliopita, lakini bahati mbaya ameenda kwenye upande wa viwanja vya mazoezini akaenda akajitonesha tena.
Sawa.
Kwa jeraha likaanza upya zaidi.
Sawa bwana, hapa tunaiangalia na tunaizungumzia kauli ya kiongozi wa Simba Sports Club, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Bwana CRESCENTIUS Magori mara baada ya kutoa neno lake mara baada ya aliyekuwa mchezaji wao ambao alimtambulisha Selemani Mwalimu kutambulishwa na wananchi Young Africa. Kuna wadau wengi ambao nao wanajaribu kutoa maoni yao katika hili. Thomas Kaunda huyu anasema Sasa mtu alikuwa Simba yeye tu ndo alikuwa namba 9 kikosini na bado alikuwa anatokea mbao, nini kwenye mbao, yani bench, anamaanisha kwanza ni bora walivyombeba, maana kufukuza mtu ni kazi. Yani kwamba kama Simba wamesaidiwa kutuliwa mzigo. Bwana Thomas, wewe bwana unasema kwamba Simba bora walivyofanyaje? Walivyotuliwa mzigo, wamesaidiwa.
Walivyomsaidia, yani walivyosaidiwa.
Kwa maana umemtupa jongoo na mti wake.
Sawa, lakini kuna mdau hapa anaye anasema huyo huyo Thomas anasema yeye kwanza yupo Tabora, anatufuatilia vizuri sana sana sana, lakini kitu kikubwa ambacho anatamani kukijua ni kuhusu Faisal Salum, maana tunapumulia mipira jamani, yani kwamba anapumulia gesi. Hii issue ya Faisal imekaaje? Kaa hapo hapo, tunakuja na habari kubwa nzito leo hapa.
Faisal mchezaji wa Azam.
Leo ndo leo.
Hapa.
Mambo ni ya moto kweli kweli. Bado tupo pamoja hapa na hii ni Sports Gear, tunazungumza leo kimichezo ambayo tuko nayo hapa.